Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku njema inayopendeza. Tunayo tafakari ya leo. Sisi ni wana wa nuru. Natamani kila mmoja ambaye amempa Kristo maisha yake atambue hilo, ya kwamba yeye ni mwana wa nuru. Na kama sisi ni wana wa nuru, basi yatupasaje kuishi kama wana wa nuru? Hiyo ndio iwe tafakari yetu ya leo. Mimi mwana wa Mungu, mimi niliyeokolewa na kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, yanipasa kuishi vipi kama mwana wa nuru? Anasema kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 17, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Sasa tunaona kwamba kuna tofauti ya mwana wa nuru na mwana wa giza, ama mtu ambaye hana Kristo ndani yake, namna ya mwenendo. Kwa hiyo kifungu chetu leo kinasimama kwenye mwenendo wetu, muonekano wetu, jinsi yetu, kunena kwetu na hata kutafakari kwetu. Kutafakari kwetu yanayokaa katika mawazo yako kila saa ni nini? Mtu unaweza ukakaa ukasema kwamba mimi sijafanya kitu kwa sababu nimeenda zangu kazini, nimefanya kazi, nimemaliza, nimerudi zangu nyumbani, nimekuwa busy na mambo haya na yale, nimemaliza, nimerudi zangu nyumbani, ama nimekuwa busy nyumbani pia nikifanya mambo ya nyumbani. Lakini swali linakuja, ulikuwa unawaza nini? Kuwaza, lazima tuwaze kama wana wa nuru. Anasema kwa sababu sisi tuna namna ya kuenenda, kwa maana mwana wa Mungu ana namna ya kuenenda. Namna ya kuenenda ni namna gani ambavyo mwana wa Mungu asiruhusu akili yake kutiwa giza. Anasema mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza. Sasa mwana wa Mungu, kitu ambacho nachotakiwa kujua leo ni kulinda akili yako isitiwe giza, maana shetani hucheza na akili ili aweze kupenya katika nafsi yako ndani na kuruin, kuiharibu, alafu aanze kuitumia nia ya moyo, nia yako, aanze kutumia hisia zako, aanze kutumia fahamu zako, lakini anacheza na akili. Ndio maana nasema ya kwamba mtu unawaza nini? Unaweza ukasema mimi nilikuwa busy, lakini wakati ulipokuwa busy ulikuwa unawaza nini? Ulipomuona we kijana, ulipomuona msichana yule anapita, uliwaza nini? Ukiwa kazini kwako, ulipoona kijana yule anapita, we binti, uliwaza nini? Ulimuwaza huyu angekuwa mume wangu, huyu ingekuwa hivi. Ulipomwona mtu na mke wake wanapita, we uliwaza nini? Ulipomwona rafiki yako anainuliwa, uliwaza nini? Ulipoona ndugu yako anaharibikiwa, uliwaza nini? Yale mawazo yale ndiyo yanayokuja kusukuma nia ya moyo kuharibika na kuanza kufanya ama kuhisi ama kutamani ama kutaka kutenda. Sasa ndio matokeo yake sasa yanakuja kujionyesha matendo kwa nje, alafu mtu anaanza kushindwa kuelewa, nasema ni shetani. Lakini kulikuwa na safari hapo, kulikuwa na mlolongo wa safari, kwa sababu kabla hujaruhusu hayo yakafanyika, uliruhusu akili yako ikatiwa ganzi. Uliruhusu akili yako ikatiwa ganzi, na ilipotiwa ganzi ikafa, yani ikafa ganzi, ikashikiliwa, ukairuhusu adui akatembea pale kwenye mawazo. Adui akishatembea kwenye mawazo, mwili ni rahisi kupokea, mwili hauwezi kuzuia, kwa sababu kwenye mawazo ndiko kunakotengeneza, ndio jikoni kunakotengeneza dhambi ya matendo. Kwa sababu kwenye mawazo kuna dhambi ya mawazo, dhambi ya mawazo, omission sins. Na kwenye mwili kuna commission sins, dhambi ya matendo. Sasa hivi ni vitu ambavyo sisi kama wana wa nuru, mimi Helena kama mwana wa nuru, lazima nitambue kwamba mimi natakiwa kuishi vipi, natakiwa kwenda vipi. Mstari wa 21 anasema hivi, anasema ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Aha, nilisikia nini? Nilisikia Injili nikaokolewa, alafu nikafundishwa. Nilifundishwa nini? Kweli.
Ni kufundishwa kweli ni kujua namna, kufundishwa namna gani ya kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anasema kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza, msifuatishe namna ya dunia hii jamani, msifuatishe dunia hii na mambo mengi. Mungu ameachilia mambo mazuri kwa ajili yetu, lakini shetani ameachilia mambo mabaya kwa ajili yetu. Tangu mwanzo alituharibu. Lakini anasema mstari wa 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Sasa swali liko hapa wakati naenda kumaliza, ili ubaki na tafakari. Kabla hujaokolewa mawazo yako yalikuwa gani? Na sasa umeokolewa, je, kuna wazo lako lolote ama mawazo yako yote uliokuwa nao kule yanafanya kazi sasa? Kama yanafanya kazi sasa, ina maana mawazo hayo yanakupeleka kwenye tamaa, yanapeleka moyo wako kufuata tamaa zenye kudanganya. Lakini sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa kufanywa upya katika roho na nia zetu, na tuvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Utakatifu wa kweli ndio upi? Tafakari hilo leo. Utakatifu wa kweli ndio upi? Utakatifu wa kweli ni kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Sio wewe utajitahidi, sio wewe utataka, sio wewe utafanya, lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye ndio tuliachiliwa, aliachiliwa kwetu ili tuweze kuyaweza hayo tusiyoyaweza. Ndio maana Wafilipi anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa leo tutamwambia Mungu atutie nguvu ili tuyaweze, kwa sababu Roho wake Mtakatifu tumruhusu afanye kazi ndani yetu. Nafikiri hilo ni jambo jema katika siku ya leo. Wacha tuombe. Mtakatifu unaishi na kudumu milele, siku ya leo tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tumekuja mbele zako kutambua ya kwamba jinsi gani tunatakiwa kuishi. Tumegundua ya kwamba nia za mioyo yetu zinatakiwa kufanywa upya. Naomba Bwana ukakamate fahamu zetu, akili zetu ambazo shetani amekuwa akicheza nazo na kutia ganzi, ukaiondoe hiyo ganzi ili ukatupe neema ya kuweza kutambua, kwa sababu kwa kuto kutambua ni kwa sababu ganzi imekamata kwenye ufahamu. Neema ya Mungu itoshe. Bwana ukatusaidie tuweze kutembea, tuwe live, tuwe katika uzima ule ambaye Bwana umetupatia, ili tuishi sawasawa na mapenzi yako. Kwa utukufu wako Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako, ukatupe kuwa wapya mbele zako siku hadi siku tunaposogelea na kuchuchumilia utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Hatimaye Bwana ukatupe neema ya kuingia katika ufalme wako kama ulivyotuahidia. Sante kwa kuwa ni mwema na uaminifu wako kawe ngao na kigao cha maisha yetu siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.